Msimu kutamatika wa mwaka 2024 25, Young Africans mabingwa. Tuko na mwalimu wa Yanga, jina letu lenyewe linasadifu kwamba ni mwalimu wa Yanga. Mwalimu, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima wa afya. Unaendeleaje lakini mwalimu?
Salama bwana. Karibu Makumbusho mwanangu.
Mambo Asante sana. Hapa ndo nyumbani kwako kabisa hapa.
Hapa bwana ndo nyumbani. Wewe zunguka kokote utanipata hapa Makumbusho. Kwa hapa maana ndo nyumbani na tunaendelea kufanya na kuendeleza harakati hapa nyumbani.
Mwalimu, tuache yote huwa garagaza, saizi ni vuguvugu la usajili kuelekea msimu wa 2025 26. Young Africans, Simba Sports Club, vilabu vyote sio Tanzania tu, duniani kote wapo katika swala la vuta ni kuvute la usajili. Young Africans tayari mna kipengele, kocha aliondoka Miloud Hamdi. Kuna taarifa unaweza kutusanua uwepo wa kocha mpya na baadhi ya wachezaji wengine, chochote kilichopo kitaalamu kama mwalimu kwanza.
Kwanza tukubaliane katika jambo moja.
Ndio.
Mpira wa Afrika kwa sasa hivi umebebwa na Yanga Sports Club. Sports Club imekuwa kama chuo kikuu cha kuwafundisha makocha na kugraduate na kwenda sehemu nyingine kuonesha ukubwa wao.
Ndio.
Ukichukua tangu 2021 mpaka zungumza hii 2025, Tunazungumzia makocha wameondoka wasiopungua makocha karibia wanne watano mpaka wanne, umeelewa?
Ndio.
Alikuja Nabi kuna ubora wake katika akiwa na Yanga Sports Club akitokea Sudani, akaja pale tukampa project ambayo ya msimu wa nusu msimu, baada ya mwanzo wa msimu miaka miwili, Nabi akaandika historia yake, akaenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na akishinda away. Baada ya mafanikio hayo na kuchukua vikombe vya ndani, Nabi akaomba kwa heshima yake na kwa heshima ya mpira aende kutafuta changamoto nyingine. Nabi tukamruhusu, akaenda FC Rabat akafeli, akaenda sasa hivi kwa Kaizer Chiefs. Kwa Yanga maana yake kwamba ni kama daraja, tulikuwa tunawaambia kocha unapata mafanikio ni kwa sababu Yanga imesajili wachezaji wakubwa, ndio maana unapata daraja hilo. Akatoka huyo akaja Gamondi. Gamondi ndani ya miaka miwili akachukua ligi kuu, akachukua pamoja na Saudi Federation, akapeleka Yanga robo finali kabingwa barani Afrika. Msimu unaokuja Profesa Gamondi anachukua kombe cha Toyota Cup, achukua ngao ya jamii, unanielewa? Anasaidia Yanga inaenda katika hatua ya makundi, kabingwa barani Afrika. Baada ya projekti yake akaondoka, tukaamini kwa sababu sisi tunaamini kama ni chuo, ukiondoka maana yake uende sehemu nyingine ukatangaza na ukafanya vizuri zaidi. Akatoka hapa akaenda Etihad kule napo akamfukuza. Leo hii unasikia mamleta Singida Black Star. Akatoka huyo akaja Ramovic akatengeneza standard yake, Waarabu Algeria wakamchukua, akaondoka akaenda katika sehemu hiyo, kaikuta Belouizdad nafasi ya pili msimu mwaka jana, mwaka huu kapeleka mpaka nafasi ya tatu, unanielewa sijui. Katoka hapo akaja mwingine tena Miloud Hamdi amekuja ametengeneza historia yake, amechukua vikombe vitatu ambavyo kwake yeye vina thamani na jambo kubwa kuongeza katika CV yake. Leo hii ninavyozungumza Al Masry wamemchukua. Kwa yote unapoona nyanja zote zilizopita hapo, kwa unaona makocha anaondoka, lakini bado Yanga anaendelea kutawala mpira na kuchukua makombe.
Mwalimu,
Kwa ishu ya msingi ya Yanga Sports Club, kwa maana yake ni wachezaji bora ambao wanasababisha mpaka makocha anapata mafanikio. Sasa hapa kuna mjadala ya kocha mwingine ambaye ndo amekuja, makocha ambao wanahitaji kuja kwa Yanga. Je, hao makocha akija kwa Yanga, je, watatengeneza CV yao au itakuwaje? Kwa sababu makocha wote ambao nimekwambia wametoka wametengeneza CV, lakini tulichogundua kuwa maana yake ni uongozi wa klabu ya Yanga pamoja na tajiri GSM walivyoleta wachezaji wakubwa kwa makocha wakija ndani ya klabu ya Yanga, maana yake watengeneza mbinu chache na wanachukua hivyo vikombe. Kwa kocha ambaye atakuja yoyote ambao unaamini wewe atakuja yoyote kwa usajili wa klabu ya Yanga na uwekezaji wa klabu ya Yanga na wachezaji wa klabu ya Yanga, atafanya mambo makubwa kuliko kocha mwingine yoyote. Kwa mimi naamini kocha yoyote lazima akute wachezaji bora. Wakuta wachezaji bora maana yake atafanikiwa. Na kwa mfano mzuri unaweza kanielewa. Benchika alikuja katika ligi kuu Tanzania bara, alikuwa amechukua kombe la shirikisho na Super Cup akiwa na Usma, lakini ameshindwa kuchukua vikombe ndani ya nchi hii. Kwa sababu gani? Benchika alisema wachezaji sio bora, wachezaji hafundishiki. Kwa maana yake unaweza kuona kocha mkubwa lakini una wachezaji wa namna gani? Sisi tunajirai kwa sababu tuna wachezaji wakubwa ndani ya timu yetu, tuna wachezaji wakubwa ambao wa Afrika na ndani ya ligi yetu tumewachukua, tumeweka sehemu moja, ndio maana unapata ubora huu wa klabu ya Yanga kulinganisha na vilabu vingine. Kwa tafsiri ya haraka haraka, maana yake ni kocha Bora ndio anasababisha yote. Wamekuja makocha wengi wakubwa wakubwa kwenye timu zingine wamefeli kwa sababu hawana wachezaji bora. Si umeelewa hapo?
Bwana, Young Africans ndani ya huu msimu mmoja pekee imekuwa na makocha watatu pekee na wote wamefanya vizuri. Kwa ina maana sifa ndio hiyo kwamba mna wachezaji wakubwa, yeyote anayeletwa pale anaweza kufanya makubwa.
Yes, sisi nimekwambia kokote hii klabu ina falsafa. Naomba dakika moja. Dakika moja pokea simu mwanangu.